Ni majira ya saa 3:22 asubuhi, maafisa wa jeshi la polisi wanafikishwa mahakamani hapo. Mara baada ya kufikishwa, waandishi wa habari wakazuiwa kutekeleza majukumu yao na hali ikawa hivi.
Sasa hao watu huyo mtu aje wa
Na hilo swala
Kwani unashindwa kumuita?
mahakama.
Si unamuita tu bwana, anakuja sio hapa
Wewe nenda kamuite.
tumeshafika.
karibu.
Yuko wapi?
Kwani shida iko wapi?
Hili swala si jengo la mahakama. Nyinyi wajibu wenu kuangalia usalama. Sisi tumeshaenda kutoa taarifa kule, tunafanya nini?
Huyo mtu aliyekuja aliyopata taarifa aje.
Sasa tutaenda kuwafuata, tuko muda kazi huu, wao wangekuja kututoa sisi.
Hatujamuona sisi.
Kisha baada ya muda, waandishi wa habari wa mkoa wa Mtwara wakaruhusiwa kutekeleza majukumu yao, ambapo pamoja na mambo mengine kesi hiyo imefikishwa mahakamani hapo kwa mara ya pili mbele ya hakimu mfawidhi mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mtwara Lugano Kasebela. Waliofikishwa mahakamani hapo ni mrakibu wa polisi Gilbert Karanje ambaye alikuwa mkuu wa upelelezi wa wilaya Mtwara, mrakibu msaidizi wa polisi aliyekuwa mkuu wa kituo cha polisi Charles Onyango, mrakibu wa polisi aliyekuwa mkuu wa intelijensia jinai mkoa wa Mtwara Nicholas Kisinza, mganga mkuu na mkaguzi wa polisi John Msuya, mkaguzi wa polisi Marco Mbuta, mkaguzi wa polisi Shilazi Mkupa pamoja na Koplo Salim Juma Mbaba. Kesi hiyo inatarajiwa kutajwa tena Februari 22 mwaka huu. Kutoka Mtwara, Mariam Maregesi, EATV.